Mwaka 2020. Ninaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini na hatimaye mimi nimefika mahali pa kupumzika. Ninapumzika nikiwa na afya, lakini kwa sababu ya umri pia na miaka ambayo nimetumika serikalini. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wito wangu tu ni kuwaomba wananchi wa Mbeya kuendelea kumpa ushirikiano ambaye ninamkabidhi leo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya, ndugu yetu Daktari Rashidi Chuachua ambaye anaanza leo kazi. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera ambaye anaushikilia mkuu wa mkoa huu kwa kazi nzuri ambayo tumekuwa naye katika kipindi chote toka ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Ni kweli kabisa Mbeya palikuwa na changamoto wakati nafika mwaka 2016 nilipoteuliwa katika nafasi hii. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza kukisema ni kwamba ule ushirikiano kati ya viongozi wa serikali, viongozi wa dini, wananchi kwa ujumla tulishikamana pamoja. Na kauli yetu moja ilikuwa ni kwamba maendeleo kwanza katika wilaya ya Mbeya na mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Nimekaa nao wananchi kwa uzuri kabisa na tumefanya kazi kwa bidii kwa pamoja, lakini inapofika mahali pa kupumzika kama umri wangu ulivyo, ninamshukuru Mungu sana, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba umri wa kutumika ni vizuri sasa na mimi nikawa huru, kwa maana kuwa raia mwema ambaye sasa nitakuwa na majukumu mengine tofauti na ya serikali, lakini nitakuwa mshauri tu sana, kwa vile napenda kuhubiri, nitahubiri sana, nitahubiri sana.
Kwa wakati wako tumeshuhudia halmashauri mbili ya Mbeya Jiji na Mbeya Rural zikiperform vizuri, na ushuhuda umetoweka hapa, umetokea hapa kwamba halmashauri ya Mbeya Vijijini ina 100% na Mbeya mjini 97%. Labda nini siri ya mafanikio na ushirikiano wako baina yako na wakurugenzi waliopo?
Kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi cha miaka yote na hasa mwaka huu wa fedha ambao ndio naishia mwezi Juni, halmashauri ya jiji la Mbeya kama ulivyosikia mkurugenzi mwenyewe akitamka wana 97%, halmashauri ya wilaya ya Mbeya ikiwa na 100% kwenye makusanyo. Hii ni jitihada ambayo sio ya mtu mmoja, ni kwanza yeye mkuu wa mkoa kwa maelekezo yake na maagizo yake, lakini maagizo ya juu sana ya Mheshimiwa Rais kwamba halmashauri jukumu la kwanza ni kuhakikisha zinakusanya mapato yake na mapato yake yanasimamiwa. Sasa katika wilaya ya Mbeya sisi kamati ya usalama ambayo nilikuwa mimi mwenyekiti, tulikuwa tumeunda kamati mle ndani ya kuhakikisha tunafuatilia chanzo kimoja hadi kingine. Lakini pia kamati hizi ambazo tuliziunda sisi tulikuwa tunazifuatilia kila mwisho wa mwezi, tulikuwa na muda wa kupitia chanzo kimoja hadi kingine na kuhakikisha mapato yanapanda. Lakini tuliwabana sana, si kwamba ilikuwa ni swala jepesi. Tulikuwa na maagizo magumu kweli kwenye kamati za usalama. Tunawaagiza na wanaenda, na baadaye tunatoa taarifa kwenye swala la kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa alikuwa anatufuatilia sana. Ndio maana tumefanikiwa. Lakini jingine ni wale wananchi, tumetumia fursa ya kuwaelimisha wananchi. Ukiwaelimisha hutumii nguvu sana, wananchi wanajua maana. Na moja wapo ni kwamba mapato ya jiji yalikuwa yanarudi. Moja wapo kuna shule ambazo zimejengwa ikiwemo shule ya Mwashinga kama inavyotajwa, shule ya Mheshimiwa Magufuli mmeiona ambayo iko vizuri, shule ya Mkapa, shule ya Azimio, zote hizi haya ni matokeo. Lakini huduma pia kwa ndugu zetu wa Machinga, tumejenga pale vibanda vya Machinga navyo na vyenyewe vinaendelea vizuri, wanapata huduma. Kwa hiyo unaona ule ushirikishwaji ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa ndio maana kuna performance kubwa sana ya kufikia hali kama unavyosikia na ulivyoshuhudia mwenyewe.
Kwa mtu asiyejua, asiyekufahamu, labda umetumikia ukuu wa wilaya katika mkoa wa Mbeya kwa muda gani, na kabla ya kuwepo kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mkuu wa wilaya ulikuwa katika nafasi gani?
Ni kweli kabisa mimi kazi namshukuru Mungu nilianza mwaka 1985 na nilipita ngazi ya uhasibu wa kawaida, baadaye nikawa mkaguzi wa ndani, baadaye nikawa mweka hazina, nikawa mkurugenzi na hatimaye nikateuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa takribani toka 85 mpaka leo unaona miaka iko zaidi ya miaka 30 na. Kwa hiyo ni muda mrefu, lakini nimekuwa mwadilifu na mfuate sheria sana na taratibu sana. Kwa hiyo ndio maana nimenifikisha mahali hapo.